Naam, moja kwa moja basi tuingia katika swala hili ambapo nikaona tafakari tu. Kuna ripoti ambayo imetolewa na kwenye ripoti hii mpendwa msikilizaji, yasemekana kwamba of course kwenye bajeti ya mwaka ujao ni kwamba pesa za ufadhili wa mpango wa lishe shuleni hazipo kwenye bajeti hiyo ya mwaka ujao. Naam, of course tuongea kuhusu 2024 2025. Lakini kinachoshangaza pale ni kwamba unapata kwenye bajeti hiyo wanasema kwamba ofisi ya rais ya naibu wa rais imetengewa shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya kufadhili marekebisho na kadhalika. Niruhusu nikujuze tu ofisi, of course ile ofisi ambayo iko pale Harambee, pale Annex. Kumbuka hiyo ofisi ambayo haikujengwa kitambo sana. Hiyo ndio ofisi ilitengenezwa, ilikarabatiwa wakati ambapo kulikuwa na ofisi ya waziri mkuu. Kwa hivyo ikawa waziri mkuu, alafu baada ya waziri mkuu kuondoka pale ikawa basi ndio naibu mkuu wa kwanza alikuwa ni naam, rais wa sasa ambaye ndiye alikuwa naibu wa kwanza pale. Kwa hivyo naam, wanakarabati yepi? Wanasema kwamba kwa ajili ya kufanya marekebisho, kukarabati ofisi mwaka huo watahitaji 640 million shillings. Ukarabati tu. Wanakarabati nini? Naam, vile vile pia inahitajika 660 million kukarabati makazi rasmi ya naibu wa rais mtaani Karen. Kwa hivyo wanahitaji 660. 250 million za matumizi katika ofisi ya naibu wa rais. Hizo ni za matumizi hapa kule. Naam, another 250 million kununua medali. Medali za nini utajua zaidi. Naam, 200 million kununua magari. Magari ana? Okay. Ni Mandala najiweza sijui. 800 million matumizi ya siri. Secret. Yaani matumizi ya siri. Hiyo hatuambii ni ya nini? Iko tu hapo 800. Alafu 2.5 million kununua vyombo vya nyumbani. Sufuria, kikombe, kijiko. Victor acha. Vile vile pia 37.5 million kununua samani za ofisi, zile samani za ofisi. 2 million kununua vifaa vya masomo na vinavyohusiana na elimu. 87 million kununua vifaa vya ICT. 2.1 million za kufua nguo. 2.5, si wanipatie kazi ya kufua nguo. Mwaka mmoja nitengeneza 2.1 million. 2.1 million za kufua nguo. 5 million za huduma za ushauri na saha. 56 million za marupurupu ya usafiri, 91 million za kukodisha nyumba za kulala, 520,000 za matumizi ya gesi, kubadilisha gas. 17 million za marupurupu ya burudani, 17 million hizo ni za mwaka mzima kujipa raha tu. 10 million za kuunganisha internet. Nataka kuwa pia internet service provider. Ni kule hiyo 10 million in one year. Haya, tafakari zaidi. Ndio hayo matumizi. Ripoti inasema, si Mandala anasema. Ni ripoti ambayo imesema pale, iko kwenye mojawapo wa nakala za gazeti leo. Nakwambia sisemi kitu, tafakari zaidi. Lakini huku ikisemekana kwamba hela za kusaidia hawa watoto wale lishe shuleni hazipo. So sijui. Hayo utaangalia wale walimu wa JSS pia wamesema kwamba asipopewa kazi vizuri basi kuna masuala yao yasiposhughulikiwa hawarudi shuleni. Mungu atusaidie, au sio? Haya, tafakari zaidi, ndivyo mambo yalivyo pale. Naam, haya, ikiwa ni asubuhi njema. Bila shaka basi huyu hapa ni VMM akipenda Victor Mandala. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, pasipo kuongezea. Bye bye. Wasemaje lakini nawe?